Ina huu. Asanteni sana, karibuni Kawe, mpo salama, nipo kwenye kikao mpaka mwisho, tuhakikishe mambo yanaenda kwa maslahi mapana kwa chama na jumuiya yetu ya UWT. Karibuni sana Kawe ndugu zangu. Karibu Mheshimiwa Katibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Familia Kawe! Beki juu!
UWT safi! Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo hutoa uwezo wa mtu kwenda kusimama kwa watu. Mimi ni nani nasimama kwenye umati huu wa Kawe na kuweza kuongea na nyie? Nimuombe yeye anipe kibali, niwaombe masikio yenu na mioyo yenu mnisikilize, niwape niliyokuja nayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba nitambue uwepo wa meza kuu. Na wathamini sana na watambua sana mabosi wetu, kamati ya utekelezaji, lakini mwenyekiti wetu mwenyeji ambaye ndo mwamba wa kikao hiki. Natambua uwepo wenu na naizingatia itifaki. Mimi kama mbunge wa wafanyakazi na kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu ameniambia nikisimama hapa niguse mafanikio ya miaka miwili ya Mama Samia, niguse upande wa afya, niguse upande wa elimu, niguse upande wa watumishi. Najua kama sio watumishi, nyie ni wastaafu, ni wazazi wa watumishi, ni wake wa watumishi, ni dada za watumishi. Lakini mwisho nitaigusia bandari yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wote tunajua Mama Samia huyu ameingia kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini alivyosimama Mungu akamsimamisha. Chapia mama makofi Samia mara tatu, afu nitawaambia sababu yake. Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameingia, miradi aliyokuwa ameanzisha mtangulizi wake ameiendeleza. Mwalimu Nyerere leo iko asilimia 89. Standard gauge mpaka Dodoma asilimia, Morogoro asilimia 99, mpaka Dodoma tunaanza kuvuta asilimia 80. Nani kama Mama Samia? Hakuna kilichosimama, kazi inaendelea kama kauli yake alivyosema. Lakini Mama Samia huyu akatuonyesha tunu ya kwamba mwanamke ni kiongozi, mwanamke ni mtu mwenye huruma. Mama Samia alivyoingia alikuta mtikisiko wa COVID unaendaenda kuisha, si ndio ndugu zangu? Lakini kule IMF wakatoa fedha, lakini nchi zingine fedha hizo wakanunua sanitizer na barakoa. Yeye akaonyesha umama, akasema chukua pesa hii, chapa kwenye elimu, chapa kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo shule zikajengwa za kutosha, vituo vya afya tunavyo vya kutosha. Kwa Dar es Salaam hii, ukiongelea Dar es Salaam unaongelea miundombinu ya barabara, unaongelea maji, unaongelea afya na elimu, lakini unaongelea umeme na unaongelea bandari yetu. Wanaopiga kelele wote hao, bandari iko wapi? Ndio maana tukaitwa bandari salama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Mama Samia huyu akasema wafanyakazi ambao walikuwa wamekaa miaka 6 hawapandishwi vyeo, hawapewi mishahara ya kutosha, hawalipi madeni yao. Akasema lipa madeni yao. Kwa miaka miwili watumishi 164,000 wamepandishwa vyeo vyao. Kwa miaka miwili hakuna mwalimu anayedai nauli ya likizo, kama yupo ni aliyeenda mwaka jana. Wote amewalipa. Nani kama Mama Samia? Lakini kwa wamama sisi, mikopo yetu ya halmashauri akaona tunaibiwa, akaona inaenda kwa watu ambao sio. Kwa hiyo akasema sasa na izuiwe kidogo, niweke utaratibu ambao itaingia kwa walengwa. Kwa hiyo msiwe na hofu, mikopo Mwaka huu wa fedha, lakini ikiwa inaenda kwa nyie walengwa, sio mtu anaunda kikundi hewa anakopa, alafu ukija kama hivi wanawake wanakuambia hatujawahi kukopa mikopo. Nani kama Mama Samia? Lakini ndugu zangu, amejenga standard gauge. Hatujaijenga ili iwe kutupeleka sisi wakina Jeni Dodoma na kurudi tupu. Ni lazima iwe na mizigo ya kusafirisha, na mizigo hiyo ndo maana tunaisogeza iingie Rwanda, iingie Kongo, tupate mizigo kutoka Rwanda na Kongo ambapo hakuna bandari. Lakini ukija kwenye bandari yetu, utendaji ni wa chini kabisa, ni wa chini kabisa. Kwa hiyo Mama Samia akaona afanyeje na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia huyu si aliyeanzisha uwekezaji wa bandari au ukodishaji. Alianza Mheshimiwa Mkapa wakati wa TICTS, wakaanza majadiliano, awamu ya 4 ilivyoingia TICTS ikaanza kazi, au sio? Pale TICTS ikawa inafanya kazi, lakini haikuenda kwenye kiwango tulichokuwa tumekubaliana. Mheshimiwa Marehemu Magufuli akawa ametaka kuwatoa TICTS, kuvunja mkataba, wakaomba waongezewe miaka mingine kidogo ili wajirekebishe. Miaka hiyo ilikuwa inaisha 2022. Miaka imeisha. Baada ya miaka kuisha, bandari yetu tunafanyaje? Utendaji wake bado uko chini, bado kuna wapigaji bandari, bado kuna watu magari yao yanakuja yanaibiwa vifaa, bado bewa moja kontena lile likija na meli likikaa pale siku moja ni milioni 50 kwa siku mtu kulipa. Kwa hiyo bandari yetu ikawa ni ngumu majirani kuitumia, na wanaotegemea bandari yetu ni Rwanda, ni Burundi, ni Kongo, kwa sababu wale hawana bandari. Lakini msisahau ndugu zetu, Mombasa wana bandari, Msumbiji wana bandari. Kwa hiyo hawatapenda sisi kuendeleza bandari ya Dar es Salaam. Tunashindania wateja ambao ni nchi tatu. Lakini tusisahau Kongo inatoka shaba ambayo inatakiwa isafirishwe kwenye bandari yetu kwenda nje. Lakini hawa DP World wakajenga bandari kavu Rwanda. Sasa baada ya kujenga bandari kavu Rwanda, mizigo yao watapitishia wapi? Watapitishia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo yakaanza majadiliano. Ndugu zangu, mnaambiwa bandari imeuzwa. Niwaambie bandari haijauzwa. Mnaambiwa bandari na mkataba wa miaka 100. Hakuna mkataba ambao umeshaingiwa na bandari, haupo. Tulichopitisha wabunge mliotutuma ni maridhiano ambao unaitwa mkataba wa kimaridhiano wa kukaa kwenye meza kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kujadili sasa tuwekeze vipi. Sijui naeleweka? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sasa wenzetu kwa sababu wameamua walibebe kisiasa, wakaanza kulitumia kisiasa. Wanaweka mpaka mitandao, wanasema kwamba Waarabu tayari wameshaingia. Nyie ni wana Dar es Salaam, msidanganywe, nendeni bandarini pale, kama mtakuta Mwarabu kashaingia. Hakuna Mwarabu yoyote kashaingia. Bado ndo tunataka kuanza majadiliano na hao Waarabu. Lakini kelele zikawa nyingi, kelele zikatuchanganya sisi wana CCM. Lakini sasa kwa kauli moja, Chama cha Mapinduzi tumesema hili ni jambo letu, na tunamwambia Mama Samia asirudi nyuma, bandari lazima iwekezwe. Iwekezwe kwa sababu gani? Hivi vyote nilivyotaja vya kufanya vinategemea tuwe na mapato ya ndani. Mapato tunayapata wapi? Ni kwenye bandari. Sasa kama bandari haikufanya vizuri, hayo mapato hatuwezi kuyapata. Bandari sasa hivi wanaingiza kweli hela, lakini zinarudi zote kwenye kutengeneza bandari. Kwa upigaji kama unakuwa mwingi pale, sasa bora tukodishe mtu tumwambie kodi yetu ni kiasi fulani, lakini uwekezaji tuko nao hata sisi mitaani. Si mnajenga frame? Mkijenga frame si unampa mtu anapanga? Si ndio tunachoenda kufanya bandari? Wapange, watupe Chetu sisi kwenye uendeshaji tujitoe, lakini kuna ambao wameanza kudanganywa kwamba ajira za Watanzania zinaenda kupotea. Hakuna kitu kama hicho. Mikataba yote ikiingiwa huwa inaangalia kwanza ajira za Mtanzania au mzao aliyo pale. Ajira ziko salama na zitapanuka, kwa sababu kama bandari itafanya kwa vizuri sana, watahitaji wafanyakazi zaidi, watoto wetu wataenda kupata kazi. Kwa hiyo niwaombe wanachama cha Mapinduzi, niye ndo mnasema ndo jeshi la mama, si ndio tunavyosema UWT ni jeshi la mama. Nitawashangaa sana kama mama akitiwa vidole vya macho, kama mama akisemwa ovyo, sisi tumenyamaza. Tukinyamaza vizazi vyetu vitakuja kufukua makaburi yetu, kupima vichwa vyetu kama tulikuwa sawa sawa. La kwanza ni mwanamke mwenzetu, la pili ni rais ambaye ameonyesha maono ya kuiweka Tanzania mbele. Ameonyesha kwa sababu gani? Samia hakujaza fomu ya kuomba urais. Samia ameingia kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini anafanya mambo ambayo alikuwa hakuyapanga yeye na anayafanya yanaenda. Tumpate wapi mtu kama huyo? Hata Nabii Isa alipohubiri pale kwao wakasema tumpate wapi mtu kama huyo, na ni nani aliye nyuma yake? Kwa hiyo Mheshimiwa Samia tumempata, na tulio nyuma ni wanawake wenzake. Niwaombe wanakawe, kuanzia leo, siku ya leo, tuiongelee bandari kwa kifua mbele. Moto wa CCM haturudi nyuma kwa swala la bandari. Baada ya kusema hayo, niachie wenzangu nao wajazilizie ambapo sikufikia, lakini lengo ni moja, lazima bandari ikodishwe, tupate kodi zetu zilizo sahihi. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.